Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo tunazungumza na Bi Aziza, watakuja watatutambulisha as a couple, watatuambia wao ni kina nani. Karibu sana, karibuni sana Global TV, Global Publishers kwa ujumla.
Asante. Asante.
Mtuambie ni kina nani, majina wote. Can you tell us your names together?
Together.
Yeah.
Okay. My name is Wolfgang.
Yeah.
This is Aziza Mwakarukwa Rena Rena.
Yes. Yes. Yeah. Mi naitwa actually, okay, mi naitwa Aziza Mwakarukwa. Watu wengi wananijua kwa jina la Azi Superstar.
As a superstar.
Yeah. Yes.
Tumeona hivi karibuni ukiwa na challenge ya age just a number, age just a number. Nataka nifahamu tu hiyo challenge, namna mpaka mnaamua kuifanya. Nini hasa kilikusukuma kuifanya challenge kama hiyo?
Okay, hii Age is Just a Number ni true story of my life. Yaani ni story ya ukweli katika maisha yangu. Nimepitia hicho kipindi cha kuwa na mahusiano na mwanaume aliyenipita umri mkubwa. Amenipita miaka 32. Yeah. Kwa hiyo wakati yani kitu ambacho kimenifanya mpaka naanza ni vile jamii inavyochukulia hichi ni kitu cha ajabu. Yaani unawezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye kama baba yako mzazi? As long as hajanizaa mimi, huyo hawezi kuwa babangu mzazi. Yaani naweza nikawa na mahusiano na mtu yote ambaye sio damu yangu. Kwa hivyo nikaanza kuposti mtandaoni, niko huru na mahusiano yangu ya kimapenzi. Watu wakawa wanaponda, sikuwa najali, naendelea, naendelea, nikiwa najaribu kuwaelimisha watu kwamba hichi ni kitu cha kawaida guys, msichukulie too personal. Sasa nikaja na challenge kwamba haya sasa wale ambao mmeolewa au mmeoa watu ambao wamewazidi umri, nitumieni picha zenu ni wapost. Huwezi kuamini, ilikuwa kama utani, lakini watu wakafanya nini?
Wanatuma.
Wakatuma.
Ndio.
Watu wakatuma, nikawaposti, nikaona okay, yes, it is going successful, sawa. Sasa nimeendelea, nimeona mdogo wangu akaja akasema, why don't you do an event, like do an event, people wants to see you na nini. Kwa hiyo why don't you do something, kuwakutanisha watu pamoja, ili ufanye kitu fulani kwao. Nikaona why not, ndio nikaja sasa na event ya Age is Just a Number. Yes.
Kwa hiyo imetokea huko kwenye kuumia na kusumbuka. Nataka nione hizo ulivyosumbuka, usumbuka namna gani? Yaani kwa nini hizo picha mbaya zilikuwa zinakuja muda huo? Kwa nini watu walikuwa na criticize sana?
Okay, watu wana criticize kwa sababu wanaona miaka 32 ni mingi sana. Yaani kwamba kwa mtu kukupita miaka 32 ni mingi mno. Na pia mimi wanavyonichukulia labda kwa sababu ya umbo langu ni dogo, kwa hiyo wanaona kama vile ni mtoto ameolewa na babu yake. Umeona eh? Yeah. Hivyo.
Kwa hiyo ni masuala ya fedha hayahusiki kabisa kwenye mahusiano.
No, masuala ya fedha hapa hayahusiki.
Kwamba watu wanasema umempenda babu kwa sababu ana hela.
Hapana, kwa sababu nina historia ya kudeti wanaume ambao walikuwa hawana uwezo kifedha na mimi ndio nilikuwa na uwezo juu yao. Kwa hiyo ningekuwa ninatafuta pesa, basi hata historia yangu huko nyuma ingekuwa ni watu wenye pesa tu.
Oh.
Kwa sababu hata wanaume wa Kiafrika wenye pesa wapo, ningewadeti.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa na date tu mtu bila kuangalia uwezo wake wa fedha. Yeah.
Nataka nijue baada ya kuwa unaanza kupost, umepost watu mbalimbali wakiwa na mahusiano yao.
Yeah.
Wanaokufuata wengi kutumia picha zao ni watu kina nani? Watu wa aina gani kati ya wanamume na wanawake?
Wote. Kwa sababu ukiangalia hata yani kidunia wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo 60% ni wanawake ambao wameolewa na wanaume waliopita umri mkubwa. Wazungu kwa Waafrika. Yaani rangi nyeupe na rangi nyeusi wapo. Ukiangalia kwenye peji yangu utakuta. Japo watu wanasema mbona hakuna mahusiano ya mzungu kwa mzungu kumuoa, ni mzungu mzee kumuoa binti wa kizungu. Lakini ukienda kwenye peji yangu unakuta kuna kapo ya mzungu binti kaolewa na mtu mzima mzungu. Na ukiangalia pia kuna kapo ya Waswahili tena wa Tanzania, binti wa Kitanzania kaolewa na mwanaume mtu mzima wa Kitanzania. Alafu na zingine ziko mixed. Yes. Kwa hiyo
Challenge hiyo imerejesha nini? Imekupa picha gani kwa ujumla?
Imenipa nguvu ya kuona kwamba nina kitu naweza nikashare kwenye jamii, yani nina inspire watu. Kwa hiyo imenipa kitu kuona kwamba kumbe mimi inawezekana nimetumiwa mimi kuwatoa wale watu, ni kuwafungulia kwamba waone ni kitu cha kawaida sana. Unajua watu wengi sana walikuwa wako kwenye mahusiano lakini walikuwa wanashindwa kuya expose kwa sababu ya aibu, kuona kwamba jamii inanichukulia mimi ni mtu tofauti. Yaani ilikuwa inaona kama vile ni kitu cha kujidhalilisha labda ukimdate mtu mzima. Sasa kwa hiyo mimi nimewaletea kama vile niseme ndio hiyo fursa, yani nimewafungulia milango wazi, yani kwamba mimi nimesimama for them, yani I stood for them kwamba I am here for you, let's get out. Walikuwa wanashindwa, watu wanajificha. Kwa hiyo mimi nimefungua ule mlango, wote sasa hizi wanawaposti watu wao, wako huru, wanafurahia mapenzi yao, tofauti na mwanzo ambapo walikuwa wakiona ni kitu cha ajabu. Yeah.
Tuizungumzie event sasa. Age is just a number. Ni event ya aina gani hasa?
Number, yeah. Okay, Age is just a number ni event ambayo inakutanisha watu ambao wako kwenye mahusiano na watu waliowazidi umri. Hiyo moja. Pili, inawakutanisha watu ambao wako single, wake kwa waume, wanaweza waka hook up siku hiyo, au wanaweza wakajuana tu kuwa marafiki, kuwa nini, na pia wakapata experience kutoka kwetu sisi ambao tumepitia hayo mahusiano. Kwa hiyo wanajifunza, pia wanakuja kuburudika na sisi, kwa sababu watu walikuwa wakitamani kutuona kutokana na inspiration tunazowapa. Kwa hiyo it's a night kwamba watu wanaweza wakaongea na sisi, kupiga story, yes, na kutakuwepo na live music, na mimi mwenyewe binafsi nitaperform pia wimbo wangu, kwa sababu na wimbo wangu sijawahi kuperform sehemu yoyote.
Wewe
Yes, kwa hiyo nitaperform kwa mara ya kwanza siku hiyo ya event.
ndio.
Yeah.
Na watu kutaka kuingia, wapo wategemee nini kwenye event ya Age Just a Number mbali na music? What's so special kwenye event?
So special ndio hiyo kujifunza, yani kupata kitu, yani hawataondoka hivi hivi.
Kwa kutakuwa kuna wazungumzaji.
Yes, kutakuwa na wazungumzaji, yani experienced speakers ambao wamepitia kwenye mahusiano. Yes, wataongea pale ili watu waweze kuelewa, kwa sababu mpaka saizi inawezekana bado kuna watu wako gizani kuhusiana na what is age is just a number, lakini siku hiyo baada ya watu kuongea, kila mtu atakuwa amepata kitu, amejifunza kitu. Yeah, hawezi kutoka hivi hivi.
Utaratibu ukoje mahali inapofanyika event, siku, namna ya kufika kwenye event?
Okay. Okay, event iko tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2020, itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 jioni mpaka kuchee, yani mpaka watu tuchoke ndo event itaisha. Itafanyika pale Club Legend ambayo iko maeneo ya Kinondoni, karibu na Namanga. Yeah, na watu wanatakiwa walipe pesa zao kupitia namba yangu ya Airtel ambayo ni 0782524800. Jina litasoma Aziza Mwakarukwa. Singles wanalipia 30,000 na couples wanalipia 50,000, na hii ina include free drink, free coupon ya drink. Yes.
Now, Mr. Talk to people a little bit experience of how did you handle the criticism of being in a relationship with a woman who is your underage?
Oh, actually, I do not have that big problem with it, but there is many couple we know, they even hide themselves because the difference on age between them is so high that they do not want to go to public. And we want to enforce them to come out, not to hide themselves anymore. I personally do not have so far a problem as I love my wife. The reason why we are together is not the money, what the people think, it's just love. And I love the baby we have together, and we are a family, just a normal family. That I'm Mzungu, okay, maybe this is bad luck for me, but good luck for her. So whatever it is, and I love Africa, I love Tanzania, so I always wanted to come here. And I used to live in many countries in this world, traveling a lot, but here the place I prefer, it's much best.
If you won't mind, you can tell us what's so special that makes you feel that this woman is so special to me. I have a gift right here from God. What's so special to her?
This is her temperament, her temper, her beauty, and her loveliness, you know?
Special secret.
When I look at her, I immediately fall in love. And this every day in the morning, even when she's looking like this, just waking up.
No, I like it. I like it. Okay. I Have you ever feel like she make you mad, or she made you mad and you felt like I can slap her? Have you ever experienced that?
No, never. I never would slap a woman, you know. Never beat a woman. So I not even to beat a child, because when you don't have any arguments anymore, when you do not have any ideas how to treat the people the right way, then you slap them, okay? But this is not my way, is not my attitude.
Have you ever been in an argument like makes you mad about her?
No, we are not always the same opinion about things, but we discuss it, you know. But this is actually the advantage of the age. We are more patient, you know. We accept things we never would have accepted when we have been 20 years old, okay? So the advantage is, of course, we are understandable, more understandable.
Oh, wow, nice. I like it from that couple. Okay, now tell us a little bit, talk to people about the Age is Just a Number event and what people are going to experience in an event. Talk to people out there.
The first of all, what people will experience is that they meet different couples with a higher difference of age, meet there and exchange their experiences, talking about this, also talking public about their experiences, and talking to each other in different, sitting on the tables to meet everybody everywhere. Just come together, this is one side, and the other side is to have fun together and to be public, not to hide themselves anymore.
Now welcome them. Welcome them. Talk to them.
Welcome them.
So everybody is welcome who wants to come there, who wants to join us, and we promise you there will be a very good entertainment and we will have fun together.
Wow. Nice, I like it. Thank you. Mtazamaji wa Global TV Online was ilikuwa ni exclusive interview kidogo, nimeanza kuingia kwenye Kiingereza. So unaona sababu alikuwa anateremka. Sio mbaya. Ni exclusive interview umeisikiliza kutoka kwake, anaitwa Azi the Superstar kutoka Instagram.
Super system.
Yeye ndio mwanzilishi wa challenge hii ya Age is Just a Number. We believe in true love.
We believe in true love.
Ameongea mengi sana, lakini zaidi ni kukukaribisha tu kwenye event ya kwake. Amezungumza mengi sana na mzee amezungumza kuhusiana na maisha, namna ambavyo amekuwa akiishi ndani, mahusiano, ugomvi, arguments huwa zinatokea, lakini at the same time wana same opinions na bibie ni muelewa sana. Yani anaelewa, kwa hiyo sometimes wanaishi vizuri kidogo. Nimependa kitu hicho kutoka kwao. Age is just a number. Kwenye dini pia Mtume Muhammad yeye alimuoa Bi Khadija akiwa na umri mkubwa kuliko Mtume. Mtume alikuwa mdogo kidogo, afu Bi Khadija alikuwa mkubwa. Kwa hiyo kwenye dini ni sunna swahihi kupata mke mwenye umri mkubwa kuliko umri wako. Kwa hiyo age inabaki kuwa ni namba tu. Mahusiano, mapenzi ya kweli yanatoka moyoni. Mimi naitwa Malik Mansuri, nilikuwepo hapa tulikuwa tunazungumza haya. Exclusive interview, Global TV Online. Thank you.